Maxence Melo, ikiwa ni jina maarufu kabisa nchini, huku sura yake ikiwa adimu katika vyombo vya habari, alieleza kwa kina kuhusu mafunzo hayo na faida zake kwa ujumla kwa wakurugenzi hao ambao wengi wao ni mapadri.
Naitwa Maxence Melo, mkurugenzi mtendaji wa Jamii Forums ambayo ni asasi ya kiraia inayojihusisha na masuala ya demokrasia, utawala bora na haki za dijitali. Tulikuwa na mafunzo kwa viongozi hapa TEC kwa ajili ya kuwapa uelewa juu ya masuala ya usalama wa mtandao, masuala ya usalama wa mitandao ya kijamii pia, lakini uimara wa vifaa vyao vya mawasiliano hasa simu. Kwa hiyo miongoni mwa vitu ambavyo vimeonekana kuchukuliwa kwa umakini zaidi ni usalama wa simu na mawasiliano yao wakati wanatumia simu, na ni kwa sababu sasa hivi karibu kila mtu anatumia simu. Tuna watu takriban ni vifaa vya simu, watumiaji wa simu milioni 64 Tanzania, na miongoni mwa watu hao ni pamoja na hawa viongozi, lakini wao kama viongozi wajue hatari zilizopo wanapoingia kwenye mitandao, na tumewapa mbinu mbalimbali za jinsi ya kukabiliana na mashambulizi ya kimtandao, mbinu mbalimbali za jinsi ya kuwasiliana na umma katika ulimwengu wa dijitali, lakini kuwapa picha ya kinachokuja katika miaka michache ya kuanzia sasa kuelekea 2025, na kwamba kuna fursa, lakini wafanyeje kama viongozi wa kiimani katika kuhakikisha kwamba wananchi na waumini wanapata huduma katika ulimwengu huu wa dijitali. Kwa ujumla kwa waumini mafunzo kama haya yanawasaidia sana katika kujua namna dijitali inavyofanya kazi, lakini pili kujua jinsi ya kujilinda na kulinda watu wao na wapendwa wao wanapokuwa katika dijitali, lakini tatu kuweza kutambua haki na wajibu katika ulimwengu wa dijitali. Lakini tunapokuwa wanaingia kwenye magrupu, iwe ni WhatsApp au Telegram, wajue ni namna gani ya kujilinda na kuwa na mawasiliano yaliyo salama zaidi kuliko awali walivyokuwa wakifanya. Wengi walikuwa hawana password, wengine pia walikuwa wanatumia WhatsApp ikiwa haijawa ina ulinzi, na wengine walikuwa kwenye makundi ya WhatsApp ambayo hata hawakujua kama wako sehemu ya makundi hayo. Kwa hiyo tumewaelekeza namna ya kubakia salama katika ulimwengu wa dijitali, na tunajua kuanzia sasa watakuwa salama.
Melo pia aligusia umuhimu wa mafunzo hayo kwa vijana wa Katoliki, ikizingatiwa wao ni WAWATA na UWATA wa kesho.
Niseme kwa kijana wa Kikatoliki ambaye anatumia mitandao hii ya dijitali atambue kwamba mitandao inazidi kukua na mtandao wa internet unaenda kushuka gharama hapa nchini, na zaidi ni kwamba watumiaji wa internet wanaongezeka kwa kasi kubwa mno. Tumeona kila mwezi wanaongezeka watu milioni 1 kwa hapa Tanzania. Kwa mantiki hiyo, kwa kijana wa Kikatoliki ajue mtandao ni fursa, lakini awe makini anapoingia kwenye mtandao kwamba pia kuna watu watamgeuza yeye fursa. Kwa hiyo anapoingia kwenye mtandao ajue anaweza kuwa fursa au yeye anaweza kaona fursa. Lakini kama anakumbana na changamoto yoyote, sisi kama Jamii Forums tuko tayari kumpa ushirikiano kuhakikisha kwamba anaziona fursa kwa jicho chanya. Lakini pia akikumbana na changamoto yoyote ambayo kwenye mtandao anaweza kukabiliana nayo, sisi tuna wanasheria, tuna wataalamu ambao watamsaidia kuhakikisha kwamba anajua jinsi ya kuitumia. Lakini wale ambao wangependa kuja Jamii Forums kuvolunteer au kujifunza, wanakaribishwa, nafasi ipo. Tumeitenga maalum kwa ajili ya kijana wa Kikatoliki kuja kujifunza na tunawapenda sana.